Sema fanya maamuzi, fanya maamuzi, fanya maamuzi, fanya maamuzi. Utasoma kitabu au utasoma kitabu cha Injili ya Luka ile sura ya 18. Injili ya Luka sura ile ya 18 mstari wa 35 mpaka nadhani mwisho wa nani ile. Injili ya Marko, I mean Injili ya Luka ile sura ya 18. Fanya maamuzi. Marko, I mean Luka 18 35 43. Maandiko anasema ikawa alipoingia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Sikia makutano Alipowasikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini? 35. Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa aketi kando ya njia akiomba sadaka, na aliposikia makutano wakipita, aliuliza kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, e mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipokaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu, na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Habari za Bartimayo, soma ile kitabu cha Marko sura ya 10 kuanzia mstari wa 24 unapata habari hizi pia. Tuliziona wiki iliyopita pia. Bartimayo, wakati Yesu anazunguka katika mji wa Yeriko, alikuwepo mtu ambaye alikuwa akiomba, naye alikuwa ni kipofu, anaitwa Bartimayo. Bartimayo alimsikia Yesu yamkini muda mrefu, lakini kumsikia hakukuwa tiba ya upofu wake mpaka pale ambapo alifanya maamuzi, ndipo matokeo ya shida yake yakadhihirika. Alipopiga kelele wakati Yesu anapita, wengi walimwambia Bartimayo, kaa kimya, tulia, usipige kelele. Wakati Bartimayo anautafuta msaada wake, wengine walisikia na kuona ni kelele. Wakati Bartimayo anatafuta kuguswa na Mungu, anatafuta kuponywa, anatafuta kuona, wengine waliona ni kelele, wengine waliona ni usumbufu, wengine waliona ni fedhea. Hakuacha, akaendelea kusema na Mungu, akaendelea kupiga kelele, akiomba msaada bila kukata tamaa. Jambo ambalo ni la msingi tunalojifunza hapa ilikuwa ni maamuzi ya Bartimayo. Bartimayo hakukaa kimya, hakukata tamaa, wala hakurudi nyuma. Ingawa upinzani ulikuwa ni mkubwa, ingawa vizuizi vilikuwa ni vikubwa, ingawa hali ya kumkatisha tamaa ilikuwa ni kubwa, yaani wakati wa maamuzi huwa ni wakati wa kupinga mapingamizi. Wakati wa kufanya maamuzi huwa ni wakati wa kupinga, wa kuzuia, wa kusimama kinyume na mapingamizi.
Mpaka unafika mahali unafanya maamuzi, maana yake kuna mawazo mengi ambayo umekuwa nayo wapi? Kichwani. Ukikaa na mawazo hasi, hautakuja kufanya maamuzi chanya, lakini ukiwa na mawazo chanya utakuwa na matokeo chanya. Mawazo hasi kamwe hayawezi kumsaidia mtu mpaka pale ambapo utakaa na kufanya maamuzi, tena maamuzi sahihi, ndipo utapata matokeo uliyotarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano, hii ni simu, tuchukulie hii ni tochi. Bwana Yesu asifiwe. Tuchukulie, look at me, niangalie. Tuchukulie hii kifaa ni tochi, si ndivyo? Mfano, hii ina flash, si ndivyo? Ina kitochi hapa. Kitochi kipo? Eti si unakiona hichi kiflash? Kitochi, si ndivyo? Ndani kuna moto ambao unawasha hichi kitochi, si ndivyo? Kwa hiyo kitochi kipo na moto upo, lakini haiwaki. Tuliona juzi nasemaje? Biblia inasema katika kitabu cha Isaya sura ya 60, anasema InukaUangaze. Anasema kwa kuwa nuru yako imefanyika, inakuja na UtukufuWaBwana umekushukia. Mpaka ufanye maamuzi ya kusimama na kuinuka, la sivyo hautaona matokeo. Utaendelea kugaragara, utaendelea kulia na kunung'unika, utawalaumu watu sana, lakini kile ambacho unataka ukifanye usipokifanya, hayo yataendelea kukandamiza, lakini utakapochukua hatua ya kufanya utaona matokeo yake. Kwa hiyo nuru ipo, lakini inahitaji uchukue nini? Hatua. Ushindi upo, lakini unahitaji uchukue nini? Hatua. Uponyaji upo, lakini unahitaji uchukue nini? Hatua. Tena ufanye maamuzi. Bartimayo kwenye kipofu akakaa chini, akawa anaombaomba, ikafika mahali akasema no, mimi nataka kufanyaje? Kupona, nitafute mwenyewe na si katika maisha hii ya kuomba. Alijiuliza akasema no, wacha nipone, mimi nataka kufanyaje? Kupona. Si nataka kuomba omba, nataka kupona. Wewe ni yapi maamuzi yako? Una maamuzi gani? Una maamuzi gani? Hakuna hatua, hakuna maamuzi. Tena hatua kubwa inahitaji maamuzi magumu. Mwambie jirani yako, hatua kubwa inahitaji maamuzi magumu. Mwambie tena, hatua kubwa inahitaji maamuzi magumu. Ukijihurumia utalia, utadhihakiwa, utachekwa. Ukijionea huruma umekwisha. Ili uwe na viwango vikubwa unahitaji ufanye maamuzi, lakini haya maamuzi tayari iko nguvu, tayari iko neema. Anasema nuru yako imefanyaje? Imekuja. Nuru iko juu yako, ni nafasi yako ya kufanya maamuzi. Mwambie kila kufanya maamuzi, maamuzi mazuri, maamuzi ya baraka. Sasa ndani kuna nguvu, moto, umeme wa kuwasha nini? Tochi, si ndivyo? Na tochi ipo, balbu ipo, si ndivyo? Lakini hii haiwezi kawaka kamwe kama haijawashwa. Kwa hiyo mimi sasa nafanya maamuzi ya kufanyaje? Nafanya maamuzi ya kufanyaje? Yaani ni mimi, sio tochi tena, wala sio hichi kifaa. Halo? Sio kifaa kijiwashe. Sio biashara ijiongeze. Sio uponyaji ujijie wenyewe. Hakuna. Unahitaji mtu mmoja wa imani atakayeleta mabadiliko.
Amen.
Yaani wewe mwenyewe usimamie uchumi wako. Wewe mwenyewe usimamie familia yako. Wewe mwenyewe usimamie afya yako. Wewe mwenyewe ujiangalie, useme na nahitaji mabadiliko. Nahitaji hatua. Bartimayo akajiambia mwenyewe, akasema no, wacha niwashe tochi yangu. Eti niambie, kuna mtu alimwonea huruma?
Kuna mtu alimnyanyua tena, waliotakiwa kumwonea huruma ndo akawa wanamkandamiza zaidi. Mwambie acha, kaa, tulia, na Mungu unamsumbua bwana mkubwa, we tulia, unamsumbua. Wanadamu hawana huruma, hawana huruma. Don't be relay, usilalie huruma za wanadamu. Ah! Kuna mtu ananielewa? Unayemwona wewe anakuhurumia leo, kesho kuna ukurasa mwingine leo. Maisha ni nini? Ni nini? Ukurasa huu unauona hapa, nikifungua ukurasa huu, ukurasa ni yale uliyaona, si mwingine. Maisha yana nini? Yana ukurasa. Niko naambia vijana wangu, yaani maisha yana ukurasa. Maandalizi yako ya maamuzi bora ya leo yatakuletea ukurasa mzuri wa baraka kesho, yatakuletea ukurasa mzuri wa furaha kesho. Ni mimi nakaa najua iko nguvu ya nani? Ya Mungu. Najua Mungu ana mpango wa baraka zake kwenye maisha ya, lakini mimi ni connect, niunganishe mahali, lazima niwashe nini? Mimi ndo kuwasha umeme umo wa kuwasha hiyo tochi, lakini tochi haiwaki. Hebu jiulize, kwa nini tochi haiwaki? Wewe jiulize tu, kwa nini ndani yangu tochi haiwaki? Wakamkandamiza Bartimayo, wakamrudisha nyuma Bartimayo. Rafiki yangu, maamuzi yako tena hatua ya imani itakusaidia wewe kufika unakotakiwa kufanya nini? Kufika tena kule ambako Mungu amekusudia wewe kufika. Watu watakuzuia tu, shetani atainua mijitu, itakupinga tu, itakuzuia tu. Ukiona, niangalie, ukiona umefika viwango vya kukubaliwa na shetani, sawa, ujue umeshaambatana naye. Eti yaani ukifika viwango ufikirie kwamba shetani alionea huruma, wewe ulishaambatana naye. Ukiwa kwa Mungu, ulipofuata shauri la kuokoka, maana yake ulitangaza vita na nani? Na shetani. So hawezi akakuruhusu hata siku moja kufanyeje wewe kupiga hatua. Na wakati mwingine tu unatamani kufanya jambo, unaona uvivu umefanyaje? Pepo hiyo. Wakati mwingine unajikakamua, unafikiri unaona ndugu zako wa karibu wanakuinukia kinyume. Hujui kuna vita, wengine hawajui. Wanafikiri unajua ndugu tu kwa sababu tuna wasa muda mrefu, unajua kwa sababu tu hajui kwamba kinachotafuta ni nini? Ni uchumi. Haujui. Unaona tu na ugonjwa fulani wa ndugu fulani umeinuka, kumbe wewe tunatafunwa. Hawataki kupiga hatua. Maamuzi yako magumu ya baraka ya imani ndiyo ambayo yatakupa baraka endelevu katika maisha yako.
Amina.
Nilikuwa nawaambia vijana wangu, nawaambia hivi, kwenye imani kuna wakati utabebwa kama mtoto mchanga, sawa? Lakini unavyoendelea kukua ndivyo ambavyo utafika mahali unajiona kwamba uko peke yako mbele za nani? Sasa hivi unajiona uko na kanisa, sasa unajiona uko na mchungaji. Itafika mahali wewe mwenyewe utajiona uko peke yako, kwa sababu Mungu huwa anatembea na mtu, hatembeagi na watu. Nisikilize, Mungu huwa anatembea na nani? Na anamwambia Zakayo, hapa nilikuja kutafuta na kuokoa kilicho sio vilivyopotea. Hapa yaani ni wengi wamepotea, lakini anatembea na mtu mmoja baada ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unachokutana nacho sasa, mguso wa Mungu kwako leo tofauti na mguso wa Mungu kwangu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile ambavyo Mungu, pale ambapo Mungu anataka kupeleka tofauti na mimi anakotaka kwenda kupeleka. Kinachokusumbua wewe sio ambacho kinanisumbua. Kwa kila mtu anatembezwa na kwenye hatua za kimungu kwa namna yake yeye, sawa sawa na hatima yake yeye. Kwa hiyo inafika mahali wewe na nani? Na Mungu, sio mimi tena na mchungaji, wewe na nani? Na Mungu. Mungu anasema nini na mimi? Lazima niulize maswali. Mungu anataka nini kwangu? Lazima niulize maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mimi watoto wangu wako kanisani, kwa hiyo sote tulikuwa kanisani. Wewe ni wewe, wewe unatafuta wewe. Na mtoto anatafuta yeye kama yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe unatafuta wewe na yeye anatafuta yeye. Fanya maamuzi, utoke hapo ulipo.
Msumari hapo utafungwa kamba zote kama hauna maamuzi, kama utafanya maamuzi, kamba bado ziko juu yako, kamba bado ziko na maombi, utaombewa vizuri sana, utaombewa vizuri sana, bado uko pale maombi na maombi yapo na nguvu. Kwani umesema kuna chaji? Eti chaji hakuna huko? Mbona tuachei watu? Nguvu ya Mungu hakuna? Eh? Mbona hatujaona? Hatujaona. Hatujaona. Yaani nguvu ya Mungu ni kama bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kajichoka ndio utabaki mkavu. Utaloa tu, utaloa tu. Utaoa tu. Huwezi kukosa ushuhuda. Huwezi kukosa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi unaguswa na Mungu lazima tuone tu matokeo. Hata shetani ukigusa shetani utaona nini? Matokeo. Utaona tu matokeo. Ukigusa Mungu tutaona matokeo tu. Huu mwaka ni wako. Usiangalie tarehe zimebaki ngapi. Huu mwaka ni wako.
Amina.
Wewe amka, amka, amka. Wewe amka, chukua hatua. Amka, chukua hatua. Amka, chukua hatua. Hujui, nafikiri mwaka huu ni maandalizi ya mwaka kesho wa baraka zako. Haujui. Ila muda wa wakulima umelala. Muda wa kulima shamba umefanyaje? Usitegemee kama utavuna kiangazi. Kwa sababu wakati wa kulima umefanyaje? Wakati wa kushika mbegu ili ziote zizae zaidi umelala. Tena amka hapo. Fanya maamuzi sana. No, mimi nitaanza kuomba. Nitaanza kuwa na ratiba yangu binafsi ya kufanya ya kuomba. Sio ya kanisa, ya kwangu mimi. Ya kanisa weka pembeni, ya kwangu mimi. Mimi nitaishi takatifu mimi. Jiambie mimi. No, nataka nipige. Yaani lazima uwe na maamuzi. Adamu uende wapi? Hivi nafikiri anyway. Sasa lango la mbinguni lile pale ndio linafungwa na wewe kwa na huwezi kutembea, unafanyaje? Eh? Wanakwambia unachelewa, utalala uanze kugalaga maana uingie wapi? Mbinguni. Kwa vyovyote maadamu ni kwa utukufu wa Mungu, lazima uende mbele, lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hello. Mama akasema nitakwenda kwa nani? Kwa Yesu, niliguse pindo la vazi lake, alafu nikishaligusa najua nitafanyaje, nitapona. Unafikiri alikuwa ni maamuzi rahisi? Adui asikudanganye kukaa pale pale, asikudanganye. Adui asikudanganye. Fanya maamuzi leo, kesho yako iwe ya baraka. Usikae na jambo moyoni unauguriwa. Hakuna yoyote dunia na wote, hakuna cha mchungaji, hakuna cha mwinjilisti, hakuna cha baba yako wala mama yako ambaye atakuonea huruma mpaka unakufa. Eti dunia ina tabia ya kuchoka watu. Mimi nakwambia tu ukweli, nimeitwa kusema ukweli. Let me tell you the truth. Dunia ina tabia ya kuchoka. Eh? Wewe mwanamke, hiyo miwani utaivaa siku zote? Itafika mahali tutaichoka, tutaitupa, si ndivyo? Au utampa mtu mwingine. Shati utalivaa siku zote? Tafuta tu mahali utafanyaje, utalichoka. Na watu watakusaidia leo, kesho, kesho kutwa, kesho watakuchoka. Wewe mzigo. Fanya maamuzi leo, baada ya kuwasaidia, wakusaidie, wewe uwasaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekaa tu unajua mimi wewe ni mgonjwa, sitaki kanisa kwa sababu ni mgonjwa. Ni kweli wewe ni mgonjwa, kweli kabisa tunakubali wewe ni nani? Lakini utakufa kwenye nini? Ongeza sauti. Yesu anakuambia kweli. Wewe ni lakini utakufa kwenye nini? Kwenye ugonjwa. Oh, unajua mimi tu wanisaidia walikuwa ni maskini. Ni kweli tunajua ni maskini, lakini utakufa kwenye nini? Kwenye maskini. Kwa sababu kitakachokutoa kwenye umaskini sio anayekusaidia. Kitakachokutoa kwenye umaskini ni wewe mwenyewe kufanya maamuzi. Kuna kijana mmoja, mwana mpotevu, akapewa hela na nani? Na baba yake. Mali. Akaenda kuzitapanya kwenye uasherati. Mali zote zikafanyeje? Alipata mali, hakupata akili ya kutunza nini? Alipata nini? Mali. Hakufanya maamuzi ya kutunza mali. Kilichohitajika sio mali, ni maamuzi. Hebu kama angalia mikono yako. Look at your hands. Angalia mikono yako mama. Unaiona mikono? Hapo kuna kila kitu. Kuna kila kitu. Kuna baraka zote na utajiri wote kwenye hiyo mikono yako.
Hebu angalia tena. Mtu mmoja amenong'oneza ananiambia, mchungaji, kuna vinini vile vya kulimia shambani? Eh? Eti gloves, watoto hawajui. Niambie sugu. Wanaambia mchungaji, naona sugu. Sio sugu, kuna baraka kwenye hiyo mikono yako wewe. Mnajua sugu? Yaani unalima mpaka sugu zinafanyaje? Zinavimba ume. Hiyo mikono, hiyo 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 hiyo. Wewe chukua maamuzi, fanya maamuzi. Alafu uje kuniambia kesho. Hiyo hiyo ina kila kitu. This hands inashika huduma, sawa? Inashika simu, sawa? Inashika hela, sawa? Inashika afya. Hii mikono ni vile tu havijaji. Mikono ikataka kushika. Yaani mikononi mwako kuna kila kitu. Ni wewe tu ufanye maamuzi. Mwana mpotevu akapewa hela, kwenye mikono haina maamuzi. Hela zikafanyeje? Mchungaji, mimi niombee. Hakuna kitu kinachokaa bado. Nitakuombea kweli, lakini moyo wako ufanye maamuzi ya kuishi ya kutunza. Moyo ufanye maamuzi ya kufanyeje? Ya kutunza. Mwambie jirani yako tunaenda mbele. Mwambie tunakwenda mbele. Kama sio kukimbia kutembea. Mwambie kama sio kukimbia kutembea. Kama sio kutembea kutambaa. Kama sio kutambaa kugalagala. Lazima niende mbele. Naeleweka vizuri?
Amina.
Kwenye afya hiyo lazima utoke. Wewe waombee wengine, waambie nilikuwa na kansa mimi nimepona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwenye hiyo shida lazima utoke, utoe ushuhuda. Mungu hajakuweka hapo au hauko hapo ili uangamie hapa. Maana kwa sababu nijapopita kati ya bonde la uvuli wa nini? Wa mauti, sitaogopa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko pamoja ili aniokoe. My God, you have to read the Bible. Anasema ili aniokoe. Anasema watapigana nami lakini hawatanishinda kwa sababu Bwana yuko pamoja nami ili aniokoe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yeremia, wewe unaona nini? Anaambiwa Yeremia, unaona nini? Unaona nini wewe? Rafiki zangu, nawaambia tu ukweli, hili kanisa hili tutafanya mambo makubwa sana.
Amina.
Unielewi bado? Bado unielewi. Hapa tutafanya mambo makubwa mno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tutafanya mambo makubwa sana. We kamata igia. Kamata igia. Fika tu mahali unasema mimi siwezi. Nalalaje usiku na yaani usiku naishaje sijaamka kwenye maombi? Fanya maamuzi. Yaani wewe una amani gani na ugali unashuka? Yaani unajua umelala usiku, hujaamka kwenye maombi, na kesho chai ya nguvu na mkate na mayai. Una raha gani wewe rafiki yangu? Hebu niangalie kwanza usoni. Wewe una raha gani ya asubuhi umegonga chapati za maana na usiku ukuomba. Kesho mchana umegonga supu yako na ugali sio na mayai sio na nini na au kuomba usiku. Jioni kuna pilau, umekula vizuri, alafu unalala, hauna uhakika kama utaomba usiku. Mwambie jirani yako hasara hiyo. Unajenga mwili, roho umekonda sana. Sikatai kula unavyotaka. Ninachokikataa kula rohoni hapa hapa hali. Mwili anakula, roho hali. My friend, unaelekea pabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi natamani uelekee palipo pema. Halo? Halo? Umechoka kweli kweli, lakini ikifika saa 8 alamu imelia, kuamka unatoka kitanda, unatoka. Unajua baba, usiombe kitandani, hey, toka hapo, nenda sebuleni, anza kugugumia huko na Mungu. Mungu unajua mapito yangu, Mungu unajua uzao wangu, Mungu unajua kazi yangu, Mungu unajua mipango yangu.
Amen.
Unagugumia na Mungu wako huko, unagugumia na Mungu wako huko, muda wako wa maombi unaisha, unarudi kitandani. Inakuwa njema. Kama siku hiyo ulikula samaki, kesho kuna samaki nzuri zinakuja kutokana na maombi yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii dunia rafiki yangu imefika pabaya sana. Let me tell you the truth. Nikwambie tu ukweli. Wengine wa friji zimejaa keki na keki, zimejaa sausage na nyama, lakini awali walishaandikiwa waraka kutoka hospitali kwamba usile sukari, usile mayai, usile nini. Wanavyo vimejaa lakini hawavili. Sema sio mimi. Sema sio huyo, sio mimi. My friend, kwangu mimi nikija kwako labda tu nisiwe na appetite nacho. Nagonga.
Na God. Siandikiwa nisile sukari. Sijaandikiwa. Kwa sababu ule waraka nimeusogeza mbele. Waraka kuandikiwa nisile nini? Sukari nimeshaufuta mbele yangu. Naishi kwa neema ya nani? Utaishi kwa huruma za Kristo na za watu utatoboa wewe. Utaishi wewe. Hii dunia ina calculation, ina formula, ina sheria za kila namna. Yaani inafika hapo hapo na kuhakikishia mimi hapo unatoka. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo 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 ambapo unapaona wewe ni jehanamu, unapaona ni mlima ambao haupandiki. Mimi nakueleza hapo utatoka, hapo utatoka. Utatoka siku kikaa ukaikasirikia hiyo hali. Siku kikaa ukaiona wewe na hiyo hali, sio baba na mama, sio mkwe na yani wewe na mjuani na hiyo hali. Siku ukianza kuona kwamba mimi na hii hali hatujuani, hatujuani, ndio utachomoka hapo. Lakini sasa hivi bado umeikumbatia, unaipa na hela. Mchungaji, leo nacha nizungumze. Imekuwa yani, unajua shetani mpumbavu sana. Shetani mpumbavu sana. Una kliniki ya kila muda, kliniki kile unapeleka hela, peleka hela, utapeleka utamaliza. Mpaka siku utachomoka hapo kwa imani, ndipo utaacha kupeleka hela. Hiyo hela mtumikie nani? Niangalie vizuri, niangalie na kueleza ukweli. Huyu mama maandiko anasema hivi, alitokwa na damu miaka 10 na ngapi? Na miwili. Anasema amekwenda na kushughulikiwa na mikono ya matabibu wengi kusimfae kitu. Maana yake lugha ya Kiswahili ya kawaida, ametibiwa na kila aina ya daktari, hakupata kufanyaje? Mpaka pale alipokaa kwake akajiambia moyoni mwake kwamba mimi ni mzima, nikiligusa tu pindo la Yesu mimi nikianza biashara, yani mimi nikianza biashara nabarikiwa. Yani mimi nikianza maombi mimi mpaka leo anadunda na anakula na ananenepa. Ana madonda ya tumbo. Unalea madonda ya tumbo, kumbe ni roho liko nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana, tutakubeba, tutakubembeleza sana, ila tutakubembeleza tukikwambia ukweli wa neno la Mungu. Ukamate kamba usonge wapi? Yaani tutakutia moyo, lakini tunakwambia ukweli. Kwa sababu hautibiwi kwa imani yangu peke yake. Lazima wewe ndani imani izaliwe. Mungu hatendi miujiza ya kipofu kuona kwa imani ya Yesu peke yake. Lazima Bartimayo ajengewe nini? Imani. Ha, mama watu, baba watu, Mungu akupe nini? Wewe ni channel tu na movie tu. Hauna muda wa kusoma neno la Mungu. Imani inajengekaje? Mama mmoja akawa na kisukari, kansa. Kansa, kansa. Akaambia mama, umebakisha wiki ngapi? Kansa imeshakomaa. Hii haipigwi tena mionzi. Akaja nyumbani, akafungua Biblia, akapata maandiko 40. Maandiko 40 yanayozungumza uponyaji. Mama akaanza kuyatamia kama vile kuku anavyotamia nini, mpaka kilitotolewa kifaranga, kilitotolewa kilichokuwa kinatafutwa mama, kilitotolewa. Alikuwa na miaka 40 ameenda, akaambiwa hivyo. Aliishi miaka mingine 40 badala ya wiki ngapi? Alikufa na miaka 80. Wewe peti tu, tafuta huruma za watu. Hivi mtoto mnitunzi, hamjui mimi Bibi Bele, pole. Hamjui mimi. Nimetolea mfano Bibi Bele, sawa, kwa sababu ana watoto. Niangalie mama. Unajua mimi hamnitunzi, mimi ni hapa nimesina tena dawa, dawa zimeisha. Ni kweli mama, dawa zimefanyeje? Lakini hata sisi kukununulia dawa tunakuonea huruma, kwa sababu hata dawa hazikusaidii kitu. Sisi hatutaki umeze dawa, tunataka uwe mzima. Sasa kitendo cha wewe kuwa mzima sio dawa tu, mwamini na nani tena, uchukue hatua zako wewe kama wewe za imani, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Uchumi una njia nyingi, sawa? Kutoboa kwenye uchumi kuna njia, kupata mpenyo kwenye masomo kuna njia nyingi. Unanielewa? Unaweza kufunga siku 3 kavu, Mungu akakupa nini? Ndicho ambacho Mungu amesema na wewe. Mungu anaweza kusema na wewe utoe fedha, sawa? Tena sio fedha, vijizabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza kusema yani vile, kwa mfano, nishakutana na mtu mmoja, yeye alipona, alikuwa anaumwa kisukari. Kisukari.
Hatukumwombea. Of course tulimwombea, lakini hali ikazidi kuwa mbaya. Siku moja Mungu akamwambia fanya kitu fulani, akatoa kitu fulani. Kisukari kafanyeje? Mnanielewa vizuri? Fanya kitu fulani, hatua ya nini? Ya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa vizuri? Maamuzi. Yaani jambo la msingi unafanya maamuzi gani? Wewe unafanya maamuzi gani ya kutoa hapo? Ukisoma kitabu cha Luka, I mean Luka ile sura ya 8 mstari wa 16. 8:16. 8:16 Luka anasema hivi. Mmefika hapo? Luka 8:16. Anasema hakuna mtu ambaye akiwasha taa huifunika kwa chombo au huiweka uvunguni, bali huweka juu ya kiango, ili waingiao wapate kuona nuru yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni taa eti. Alafu tuchukue tuweke humu kwenye madhabahu. Tuwashe alafu tuweke kwenye madhabahu eti. Itakuwa na maana. Kuna mtu amenielewa? Kiango maana yake chini ya kitu. Sawa? Halo, hakuna anaweka, anawasha taa alafu anaweka chini ya uvungu, ndo anamaanisha. Halo. Ulishakuwasha taa afu kuweka kivunguni? Utaiweka kabatini, utaiweka mezani, utaining'iniza mahali, utaiweka juu ili iangaze. Kila anaingia langoni, aingie nuruni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe nini ambacho imani yako umeifichia wapi? Iangaze imani, ilete matokeo. Lengo la kuwasha taa ili ilete matokeo, watu waone. Imani yako wewe inazaa. Fanya maamuzi ambayo yatakuwa ni baraka kwako wewe, yatakunyanyua kutoka hapo kukupeleka mahali. Using'ang'anie yale yale miaka ile ile. Umekaa tu, najua hivi mimi, najua hivi mimi najua. Unajua umepita makanisa mengi eti. Kuna makanisa umepita eti. Kwa umekamata tu misimamo yako tu fulani hivi, umekamatilia tu. Okay, tutakuangalia. Hatuna cha kukusaidia. Tutakuangalia. Tutakuangalia na misimamo yako. Sisi kama hatukujui hivi kumbe tunakujua. We know you. We know you. Ya tunakujua. Lakini sasa tunakusikitikia. Huko kanisani mguu mmoja ndani mwingine. Huko kanisani umelazimishwa kuwa wapi? Kana kwamba umelazimishwa vile. My friend, unapoteza muda. Hapa huji kulazimishwa. Unakuja kukutana na nuru. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe fanya maamuzi afu uone nini kinatokea. Naeleweka vizuri? Fanya maamuzi afu uone nini kinafanyaje? Kinatokea. Kuna mtu ananielewa? Hakuna anayewasha taa na kuweka uvunguni. Watu washa taa na kuweka juu ili kila mtu aingiaye kwa hiyo nyumba apate uzima, apate nuru. Washa imani yako, fanya maamuzi ili hata na afya yako ione neema ya imani yako, ndoa yako, watoto wako, masomo yao, mipango yako ione nguvu ya nani? Ya Mungu. Utoke hatua kwenda nini? Kwenda hatua. Mwambie jirani yako fanya maamuzi. Mwambie jirani yako fanya maamuzi. Mwambie hivi, jirani. Mwambie jirani. Mwambie jirani. Ongea naye. Mwambie jirani, ninavyokuona sivyo hivi ulivyo. Mwambie jirani, ninavyokuona sivyo hivi ulivyo. Kwa nini unawasha taa? Unaweka uvunguni? Weka watu waione. Imani yako ionekane. Fanya maamuzi bora ya imani. Simama. Eti Luko, niangalie, niangalie. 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 Hey! Mnaniona vizuri? Mnaniona? Hey! Niangalie, niangalie.
Mnaniona vizuri? Swali nijibu tu vizuri. Ninachokizungumza na nilivyo ninafanania? Eh? Ninafanania na ninachokizungumza? Mnavyoniona mimi, ninavyokizungumza ninafanania? Sifanani, si ndivyo? Sasa maana yake anayeongea yuko ndani, sio mnachokiona. Halo, anayezungumza yuko wapi? Mnachokaona ni kadogo, lakini anayezungumza ni mkubwa sana. Ukimwamini huyo anayezungumza, hakuna kitu kikubwa. Azungumza siku moja Omari, wangekujua mchungaji. Mimi naomba msinijue mimi, mumjue nani aliyoko ndani ya kopo hili. Siku ukijua utasema nilikuwa wapi. Binti mmoja akanipigia simu katikati ya wiki hapa. Mume alikuwa anafanya kazi Geita. Wakati yuko Geita shughuli ilikuwa nzuri tu, mambo yanaenda vizuri. Amerudi likizo nyumbani, kesi ikawa kesi, hali ikawa tete, hali ikawa tete ndani. Ananipigia simu analia nini? Halo, wanandoa, mnaelewa? Analia machozi. Hayo mwanaume hata haogopi kupigia awara simu ndani. Ndani mke yuko hapa anapiga simu. Hata haogopi. Unafikiri ni kiwango cha kawaida? Bwana Yesu asifiwe sana. Akanipigia simu. Mchungaji, 1 2 3, nikamwambia okay, sawa. Nikamwambia nenda nyumbani kwako chumbani. Akaenda chumbani, kamata ardhi ya chumbani kwako. Leo mume ndio. Leo hii umemwambia mara hii. Leo mume anasema mama nisamehe. Si unaelewa vizuri? Eh? Hey, maisha ya imani. Unaposema imani unazungumza maamuzi. Maandiko yanasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani, imani, imani ni maamuzi. Maana yake imani ni uchaguzi. Unachagua kufuata kweli ya Mungu na kuacha udanganyifu wa nani? Wa shetani. Chagua leo ni nani utakayemtumikia. Chagua leo uko upande wa uzima au upande wa mauti. Wa uzima, si ndivyo? Ukimwona tajiri yoyote, ukimwona tajiri yoyote, sawa? Tajiri yoyote ambaye amepata mali zake kwa halali, kuna vitu hivi, kuna vitu hivi, hey, kuna vitu hivi. Kitu cha kwanza ambacho ni kikubwa ni mindset. Sio tunasema nini? Mtazamo, imani, sawa? Mtazamo, taarifa ile ambayo imejenga imani ndani yake, sawa? Alafu kitu cha pili, mali ambayo inaonekana. Naeleweka vizuri? Swali langu ni kuulize wewe, kati ya mtazamo wa mali, sawa, na mali, kipi ambacho kimemzaa mwenzae? Mtazamo. Ukimwona mganga na uganga ni vitu viwili. Ndani ana nini? Ana mtazamo wa kazi yake, sawa? Alafu nje ana nyenzo za kazi yake. Kitu ambacho kilianza ni mtazamo. Ukimwona kahaba, kabla ya ukahaba wake, sawa, na uzinzi wake, ndani kuna nini? Kuna mtazamo. Ili umtibie, umponye mlevi, mkahaba, badilisha nini? Ili tajiri au tajiri atengenezewe nini? Mtu yoyote ni tajiri kabisa kabisa. Ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Bwana Yesu, nisaidie leo kwa nguvu zako, nifanye maamuzi, maamuzi bora, maamuzi ya baraka, maamuzi bora, maamuzi ya baraka kwa jina la Yesu. Kila aina ya vita, kila aina ya vita inayonizuia nisichukue hatua, hatua ya imani, na ilaani leo, naifuta leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nisaidie leo kuwa na maamuzi Maamuzi ya baraka siku zote za maisha yangu. Sikia, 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 sikia. Kitabu cha Wafalme kuna wakoma hawa. Wakoma hawa wanne. Shema simama. Kuna wakoma hawa. Niangalie mimi. Wale wakoma walikuwa nje ya mji wa Yerusalemu. Sawa? Wakajiambia wao kama alivyojiambia mama aliyetokwa na damu miaka 12. Wakasema hivi, mji una njaa na sisi tuna nini? Tuna njaa. Tukikaa hapa tunakufa na nini? Na njaa. Lakini nimesikia kwamba kuna jeshi la Washami. Na hili jeshi la Washami ni maadui zetu. Ni maadui zetu. Jeshi la Washami ni maadui. Tukienda tunakufa. Hapa tukikaa tunafanyaje? Tunakufa. Tufanye nini? Hapa kuna mauti, na tukiwaendea Washami kuna nini? Kuna mauti. Rafiki yangu, ndugu yangu, mtumishi wa Mungu, sikia hii sauti leo. Hii sikia hii sauti. Hii dunia haina huruma. Simama kwenye maamuzi. Inuka kwenye ukiwa na maamuzi. Maamuzi ya imani. Utaona mlango umefunguka. Mungu anatembea na watu ambao wamesimama, hawajakaa. Wewe inuka, toka hapo. Unaona sawa, simama sasa, chukua hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani umekaa, unauma umekaa, alafu unataka huruma. Mungu hayuko hivyo rafiki yangu. Mungu hafanyi kazi kwa huruma. Kinachofanya kazi kwa huruma ni hichi. Ni wokovu tu, mengine yote. Asiyefanya kazi simama uanze kusonga wapi? Mbele. Mungu atakutokea. Okay, sasa nikuulize tu swali. Kwani Bartimayo alipokuwa amelala hapa, Yesu alimtokea alipokuwa amelala? Sasa alisimama. Huyu mama alitoka na damu miaka 12, Yesu alimtokea nyumbani kwake? Sasa alisimama. Hawa wakoma, kwani Yesu alitokea pale alipokuwa? Sasa alisimama. Anza kufanya. Moyoni una nini? Anza. Usiogope, ni karanga. Uza karanga. Shida ni nini? Kuna mtu anakulisha. Okay. Kuna mtu anakulisha kwani? Nitachekwa. Utachekwa. Say. I say. Hivi mchungaji ajui kama mimi naumwa, sijaenda kanisani naumwa mimi. Hey, ndugu yako, kuna vitu vingine sisi ni watu. Halo, utamlaumu mchungaji bure. Mchungaji utamlaumu bure. Wengine tunabandika mikono wanapona. Wana imani. Wewe kuna kitu Mungu anasema na wewe, fanya kwanza. Halo, toka hapo. Nikuulize mimi swali. Huyu mdada. No, kuna yule mdada yule tulimwombea hapa, sawa? Alikuwa toka wapi? Kwenda na kurudi analipa 8,000. Kwenda kutoka Sumve mpaka hapa. Kwenda na kurudi analipa shilingi ngapi? Anakuja tu aombewe tu arudi. Kinachomleta ana nauli kwa sababu ana nauli. Kwa sababu amefanya nini? Maamuzi. Mungu anamtendea vitu vya ajabu sana yule dada. Anamtendea vitu vya ajabu sana yule dada. Ndugu zangu, utakaa hapa kanisani utakesha. Nakwambia ukweli utakesha. Mimi ni mchungaji wako, nitakueleza tu ukweli. Siwezi nikakudanganya nikakubumba bumba, hapana. Kuna wakati utembea na Mungu. Fanya maamuzi ndani, uone ukuu wa nani? Wa Mungu. Nasema inuka uangaze, maana nuru yako imefanyaje? Imekuja, na utukufu wa Kristo umekujilia. Utukufu tayari uko juu yako. Wale wakoma wakasema tutakwenda, tutawafuata Washami, kama nakufa na tu. Hivi umefika hapo kweli? Mtu mmoja akasema alienda Bugando akampa dawa hivi, mfuko umejaa dawa, mfuko umejaa dawa, umejaa dawa, vidonge 60, dozi moja, nyingine 70, nyingine 30, nyingine. Akaja na mfuko hivi, ugonjwa unaojua madonda ya tumbo. Akasema sasa kama nakufa, sio tu dawa zimejaa mfuko, alikuja na waraka kutoka kwa mwenyewe. Usile tembele, usile fulani, Usile kitu hichi, afu ndo ambapo navipenda. Akasema mimi na nishakufa. Alisema mimi na alikuwa ni mtu, yule mama ni mtu mzima. Akasema mimi nilishafanyaje? Nilisha angalia huku. Nilisha.